Nafikiri tukitoka hapo right now twende moja kwa moja hadi kwa Diamond Platnumz, ambapo kwa Diamond Platnumz Simba Chibu Dangote tuna habari mbili kutoka kwake. Nazo moja ni ya imetokea leo asubuhi, sijui I mean jana imetokea jana, of course jana, yes. Ah no, ilikuwa juzi, imetokea juzi. Na hii ingine ilitokea kama wiki ile iliyopita ambapo Diamond alienda kwenye interview ya 360, lakini tukashindwa kuelewa coordination ya mavazi kwa sababu alitukumbusha mtu ambaye ameshafariki, may his soul rest in peace, apumzike kwa amani mzee Ojwang. Hivyo ulimwona Diamond na ile
Alivaa kizibao ambacho ilikuwa ni sasa ni cha suti na suruali ambayo alikuwa amevaa ilikuwa imembana kama
kama ya Nilan vile mtoto wake vile kachukua nguo
nza kusema maziwa Nila Kikoti, hapana.
kile kisuruali kamwazima mtoto wake
Alikuwa kisuruali kimembana. Nafikiri siku hizi ni utaratibu wa kuvaa suruali ambayo kidogo imevuka kidogo, kama unataka kuvuka mto, trikota.
three quarter, yeah.
Lakini ilikuwa imembana kidogo, ilikuwa kama iko comfortable, na kofia alikuwa amevaa, nikajiuliza hii fashion ilikuwa zamani sana, ingawa fashion huwa zinarudi, zinaenda na kurudi. Ina maana alivaa babu yako, hata utakuja kuzivaa baadaye. Kwa mfano kama Pecos zilivaa zamani, lakini hapo katikati zikarudi, baadaye zikapotea. Sasa hivi labda namuona mtu ambaye anavaa Pecos sana sana labda ni Lady Haha, wengine ambao hawavai Pecos naona imepitwa na wakati. Kwa hivyo unaona labda alijaribu kurudisha hiyo style, lakini hiyo style I think labda arudi kwenye style nyingine tofauti ya kichwani.
Unajua mimi nilihisi labda stylist alipata shida sana kwa sababu kama unakumbuka wakati tunaongelea hili jambo hata na producer tukahisi labda stylist alishindwa afanyaje zile nywele za Diamond. Kwa hiyo the only way ilikuwa ni kumvalisha ile kofia. Sijui, lakini yeah, you never know.
Akatokezea kama anataka kutokezea kwenye vitimbi.